Asalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza naomba tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa sote tukiwa wazima na wenye afya katika siku hii muhimu kwa maendeleo ya wanawake hapa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, hatuna budi kwanza kushukuruni kwa dhati kabisa kwa kuacha majukumu yenu mengine muhimu na kuweza kuja kuungana nasi katika mkutano wetu huu mfupi siku hii ya leo. Pili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wetu wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kutusimamia vyema wananchi wao na kuhakikisha tunapata maendeleo makubwa nchini mwetu, lakini vile vile kuhakikisha amani na utulivu imetawala ndani ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, lengo kuu hasa la kukutana hapa leo ni kutoa taarifa rasmi kwa wananchi wote wa Zanzibar, hususan wanawake, juu ya tuzo maalum za kuwatambua wanawake wa Zanzibar zinazojulikana kama Zanzibar Women Recognition Awards, zenye lengo la kutambua na kuthamini mchango na juhudi mbalimbali zinazofanywa na wanawake hapa visiwani kwetu Zanzibar katika ngazi ya jamii, ngazi ya familia na taifa kwa ujumla wake. Ndugu waandishi wa habari, sote ni mashuhuda kwa wanawake wamekuwa wakifanya mambo makubwa na kuletea sifa na maendeleo makubwa nchi yetu. Hivyo basi, tumeona ipo haja kutambua na kuthamini mchango wa huo mkubwa kwa kuwapa tuzo maalum. Tuzo hizi zinaandaliwa na kuratibiwa kwa pamoja baina ya Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na wenzetu wa taasisi ya Zanzibar Women Recognition Awards pamoja na wadau wengine wa maendeleo ya wanawake ndani ya Zanzibar yetu na hata nje ya Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, jumla ya vipengele 20 vyenye maudhui mbalimbali ikiwa masuala ya uongozi, elimu, afya, teknolojia ya habari na mawasiliano, ujasiriamali, kilimo, asasi za kiraia, huduma za kibenki, huduma za bima na mengineyo zitakuwepo katika kinyang'anyiro cha tuzo hizi. Katika kufanikisha tuzo hizi, kamati maalum imeundwa ambayo inasimamia utaratibu na maendeleo ya kufanikiwa kwa tuzo hizi. Pia kutakuwa na jopo la majaji maalum ambao watafanya kazi na kamati hii ili kuweza kupitia mapendekezo mbalimbali yatakayowasilishwa. Ndugu waandishi wa habari, baada ya maelezo hayo, sasa naomba kuwajulisha kwamba kuanzia leo hii tarehe 10 Novemba 2023, dirisha la mapendekezo ya tuzo hizo limefunguliwa rasmi hadi tarehe 20 Novemba ya mwaka huu 2023, na itakuwa hapo ndio mwisho wa kupokea mapendekezo hayo. Kupitia fursa hii, tunawaomba na kuwashajisha wananchi mbalimbali, hasa hasa wanawake, lakini bila kuacha pia na wanaume, kwa sababu tunafahamu kwamba maendeleo ya wanawake pia nayo yanachangiwa na kuwepo kwa wanaume. Kwa hiyo tunawashajihisha wananchi wote katika maeneo yote mjini na vijijini kujitokeza kwa wingi katika kuwania tuzo hizi kwa kushiriki kwa njia ya kujipendekeza, kwa maana self nomination, au kupendekezwa kupitia tovuti maalum ambayo imeandaliwa, na tovuti hiyo inapatikana kupitia ukurasa www.zwrawards.co.tz. Ndugu waandishi wa habari, baada ya mchakato wa tathmini ya mapendekezo yaliyowasilishwa kukamilika, washiriki watapatiwa fursa za kuweza kupigiwa kura katika tovuti maalum iliyoundwa na baadaye kuweza kupitishwa na majaji kwa kuzingatia vigezo maalum ili kupata mshindi ama washindi kama ilivyokusudiwa. Na washindi wa tuzo hizi watazawadiwa katika sherehe maalum ambazo zinatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Airport siku ya tarehe 10 Disemba ya mwaka huu wa 2023, ambapo pia siku hii itakuwa ni siku ya kilele cha siku 16 za wanaharakati wa kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Ndugu wanahabari, mwisho lakini si kwa muhimu, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa taasisi ya Zanzibar Women Recognition Awards kwa kuja kuungana nasi katika jambo hili kubwa na kuona umuhimu wa wanawake katika jitihada mbalimbali wanazozifanya kwa maendeleo ya nchi yetu. Na kwa pamoja tukishirikiana sote, basi tutaweza kupiga vita na kupinga ukatili wa kijinsia ambao unakumba zaidi watoto na wanawake wetu wote. Baada ya hayo, ndugu wanahabari, nakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.